Jeshi la Polisi mkoa wa Kusini Pemba limesema litaimarisha ulinzi na usalama katika mkoa huo ili kutoa fursa nzuri kwa vijana watakaoshiriki kwenye michezo ya tamasha la elimu bila malipo litakalofanyika katika mkoa huo. Tamasha hilo ambalo linatarajiwa kuanza shamra shamra zake hapo kesho Septemba 19, ikiwa ni pamoja na kupokea wageni kutoka maeneo mbalimbali ya kisiwa cha Unguja na Pemba. Akizungumza na waandishi wa habari huko ofisini kwake, kamanda wa polisi mkoa huo ACP Richard Tadeo Mchovu amesema jeshi hilo tayari limezungumza na madereva wa vyombo vya usafiri katika mkoa huo pamoja na kuimarisha ulinzi ili kudhibiti vitendo viovu ambavyo vinaweza kuhatarisha hali ya usalama katika tamasha hilo.
Cha moto, iwe msafara ukiuona uheshimu. Kuna vijana wetu wamekuja hapa kwa ajili ya kazi maalum, kuliletea taifa heshima, kufanya watu wengine duniani wajue kwamba watoto wetu tunawajali, wanasoma bila kulipa. Kwa hiyo tuwaheshimu, tuheshimu sheria, kanuni na maelekezo yatakayotolewa na askari wetu watakaokuwa barabarani. Watu waache viburi. Ukiambiwa simama, simama. Nataka nilisemee hilo kwamba upande wa usalama barabarani tumejipanga, na kwa bahati nzuri leo tumekutana na madereva watakaofanya shughuli hiyo pamoja na viongozi wa Wizara ya Elimu. Tumekubaliana na madereva wametuelewa, RTO wamewaelewesha. Kwa hiyo tuendelee kuwasisitiza kile tulichokubaliana pale kwenye kikao kiwe vile. Eneo lingine nataka kuhakikishia wazazi ambao watoto wao watakuja ni eneo la usalama wa watoto. Watakapofanya michezo yao, watakapolala, watakapokula chakula, maeneo yote hayo yatakuwa na ulinzi. Hilo tutashirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Kwa bahati nzuri tunao vyombo vingi. Kwa hiyo kwenye mabweni, kwenye viwanja, kila mahali patalindwa. Doria kali zitakuwa barabarani. Nafikiri kama wananchi wa Kusini Pemba mmeona, kama jana mliona doria kali iko mtaani inaendelea.
Naye katibu wa jumuiya ya wenye magari, madereva na makondakta mkoa wa Kusini Pemba, Hafiz Mbaraka Saidi, ameelekeza utaratibu utakaofuatwa na madereva katika uchukuaji wa wanafunzi ndani ya siku zinazotarajiwa kufanyika kwa tamasha hilo.
Nyinyi ni wa zamu A. Zamu B wao watachukua tarehe 23 ambayo wao watakuwa hawana zamu, kwa sababu tarehe 23 itakuwa ni hiyo hiyo zamu A. Lakini kwa sababu ya uzito wa tarehe 23 hatuwezi kuyachukua magari ya zamu A yakafanya kazi hiyo. Ni lazima tuchukue magari ambayo hayana zamu, na kwa sababu tuna vijana karibu 2000 kwanza wanataka kwenda Gombani, magari ambayo tuliyopanga pale yatakuwa ni 30 na kila gari itakwenda mara mbili. Mara ile nadhani magari yalikwenda mpaka mara tatu, wengine mara nne. Mara hii ni mara mbili tu kila gari. Tutakuweko pale, tutahakikisha utaratibu huo unafuatwa. Tunaomba sana, njia ya vitongoji ni finyu, tusije tukaitumia vibaya. Mtu anajijua kwamba mimi nikishapeleka tripu moja anakuja chukua tena ya pili. Akifika Gombani anatafuta eneo la kupaki gari yake, anasubiri function imemalizika, anawarudisha watu wake tripu mbili. Akifika pale vitongoji atalazimika kubakia, kwa sababu wale vijana watapata chakula. Wakishapata chakula watafanya kazi ya kurejesha mkoani. Tumeelewana vizuri eh?
Nao baadhi ya madereva katika mkoa huo wameliomba jeshi la polisi mkoa wa Kusini Pemba kuweka utaratibu maalum wa magari ya abiria na magari ya mizigo ili kupunguza msongamano wa magari barabarani kutokana na hali ya ufinyu wa njia zilivyo katika mkoa huo.
Pendekezo au ombi, tungeziangalia sana zile gari ambazo kwa zinatoka na mzigo mkoani kwa siku ya Jumanne, zingepangiwa muda bwana, muda hapa madereva wa daladala wanakuwa wanawahi kupeleka abiria mkoani. Kwa hiyo tungefanya utaratibu yale magari ya Bakhresa yakapangiwa muda bwana, yazuiwe kwa muda fulani mpaka utakapofika muda huu hapa, ili yaweze kuruhusiwa yaingie mjini kushusha mizigo. Lakini ile sisi tunatoka na wao wanatoka, na wale wanakuwa ni majeuri kusema kweli. Wewe akikukuta kwenye kona anakuletea mzima mzima, si anajua gari yake chuma, alafu hawazi wewe umebeba roho, yeye anajiona yuko peke yake. Kwa hiyo tungeomba ili mlifanyie kidogo masawazisho, ili wale mabwana wanapofika mkoani wakiwe sehemu kidogo watulie, wapangiwe muda wao, ikifika muda hapa ndio mtoke nyinyi msambaze mizigo yenu. Hapo kidogo naona hata ajali zingeweza kuepukika.
Tamasha hilo la 57 linatarajiwa kufanyika katika viwanja vya Gombani Chake Chake, ambapo zaidi ya wanafunzi 2000 kutoka maeneo mbalimbali Unguja na Pemba watashiriki na kuonesha michezo, burudani mbalimbali, huku mgeni rasmi katika kilele hicho cha siku ya elimu bila malipo akitarajiwa kuwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi. Hili ni Jicho Letu TV, mimi ni Amina Ahmed.